Okay? Leo nataka nikwambie moja ya tabia muhimu sana ambayo inaenda kufanya kuwa mtu mkubwa sana, inaenda kufanya kuongeza kipato chako, na inaenda kufanya pengine hata mpaka kula meza moja pamoja na wafalme. Tabia hii ni tabia ya kufanya zaidi ya unavyolipwa. Ujue tupo katika dunia ambapo watu wengi, vijana wengi wanapenda fedha kuliko wanavyopenda kazi. Mtu anapenda afanye kazi kidogo lakini alipwe kiwango kikubwa sana cha fedha. Sasa kanuni ya asili na moja ya kanuni muhimu sana ambayo matajiri wote duniani wanaitumia ni kuhakikisha kwamba wao wanafanya zaidi kuliko vile wanavyolipwa. Wanatoa thamani kubwa zaidi kuliko vile wanavyolipwa. Wanafanya kazi kubwa kuliko vile wanavyolipa. Ni tabia ndogo lakini ni tabia ambayo inaenda kufanya na inaenda kuongezea kipato chako kwa viwango vikubwa sana. Ujue kama utazoea kufanya kitu kile kile ambacho wewe umepangiwa, kile kile ambacho umelipwa kufanya, sasa hakutakuwepo na mtu mwingine ambaye anaweza kutafuta wewe, ambaye anaweza kuajiri wewe, anaweza kukupa kazi yako wewe akijua kwamba utaifanya kwa ubora hata yeye bila kuwepo au bila kusimamia, kwa sababu atajua kwamba kile kile ambacho unakuwa unaagizwa ndo kile kile unachokuwa unafanya. Thamani ile ile ambayo ulitakiwa kutoa ndo ile ile mtu anaipata. Sasa wewe unachohitaji ni kufanya zaidi, zaidi ya pale ambapo mtu alitegemea kupata. Kama mtu alitegemea kupata kitu fulani, basi anapata kile kitu na anapata cha ziada zaidi. Kama alitegemea umfanyie kazi fulani, unaifanya ile kazi na unaweza kufanya kazi zaidi. Kwa nini ufanye hivi? Ni kwa sababu dunia asili ilivyo ina tabia ya kuwapa zaidi wale ambao wanajituma zaidi. Kwa hiyo kadri utakavyokuwa unajituma, kadri utakavyokuwa unafanya zaidi, ndivyo ambavyo utazidi kupata zaidi. Haupungukiwi na chochote, hapana. Isipokuwa ni kwamba utazidi kupata zaidi. Na hii ni mojawapo ya tabia ya kitajiri ambayo wewe kama wewe unahitaji kuianzisha ili iweze kukufikisha mbali. Nikushukuru sana, kila la heri.